Tuna mizinga 31,760 idadi ya mizinga, ambao mtu ambaye mwenye mizinga mingi ulimwenguni ana mizinga 88,400. Mtu wa pili ana mizinga 51,000 duniani.
51.
Mtu wa tatu ana mizinga 31,000. Kwa huu mradi ndio mradi wa tatu kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo kupitia kijiji cha nyuki tutaweza kuzalisha tani takriban 40,000 kwa mwaka, ambapo tutadouble uzalishaji wa nchi nzima ambao unafanyika sasa hivi. Lakini pia tutaajiri watu 6,000 na tutakuwa the number one largest beekeeping park in the world. Yaani tutakuwa ndio paki kubwa ya mizinga ulimwenguni, na tutaongoza kwa miaka zaidi ya 20 bila hiyo historia kuvunjwa na mtu yote. Mazao ya nyuki yako takriban 6. Zao la asali ndio mmelizoea, lakini kuna zao la mshumaa. Mshumaa wa nta. Huu mshumaa unawekwa chumbani, unasafisha hewa, lakini unatoa harufu nzuri pia chumbani. Unaitwa natural air purifier, ipo kwenye shelf. Lakini pia ile vumbi la Singida au bee pollen, hii ni sisi wafugaji nyuki tumeamua kutengeneza mlo kamili kwa kutumia nyuki. Kwa namna mnavyokula nyie na kwa namna mnavyoishi, hamli mlo kamili. Ukijiangalia jana, juzi, mwaka ujao, ni mwaka uliopita, huko nyuma kote, hamli mlo kamili.
Tumegundua nyuki anazalisha vumbi ambalo lile vumbi ni protini kubwa kwenye miili yetu, au tuseme kinga kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Vile vile anazalisha maziwa ya nyuki, ambayo yale maziwa ya nyuki pia ni dawa na ni kinga pia. Lakini si hayo tu peke yake, tumegundua kwamba mtu yoyote yule anatakiwa, anaweza kufanya biashara ya zao la asali, kwa sababu zao la asali liko dunia nzima.
Niwapongeze kijiji cha Nyuki kwa mkakati waliouweka wa kutengeneza ajira pasipo kutegemea ajira za serikalini. Na tumefika hapa ili tuweze kuwa chachu kama sisi viongozi kwa vijana ambao wengine bado wanahitaji kutafuta soko la ajira.